Matumizi ya maji ya mchele katika afya ya nywele hayajaanza hivi karibuni. Yamekuwa yakitumika katika historia miaka ya nyuma. Je, unajua maji ya mchele yakitumika kuoshea nywele inazuia mvi, inarefusha nywele, inaipa nywele afya na kuifanya ing'ae kwa rangi yake, badala ya kutumia bidhaa za kisasa za viwandani? Tuanze na mfano huu hai. Wanawake wa kabila la Yao kutokea China wanajulikana kwa nywele zao ndefu na zenye afya, siri yao ikiwa ni matumizi ya maji ya mchele badala ya bidhaa za kisasa za utunzaji wa nywele. Mbinu hii ya asili ambayo imepitishwa kutoka kizazi hadi kizazi inahusisha kuosha nywele kwa maji ya mchele yaliyolowekwa kwa muda ili yachachuke kidogo. Maji ya mchele yana amino acids, vitamini B na vitamini E na viambatano vingine vyenye uwezo wa kulisha na kuimarisha nywele, kuzuia mvi na kuzipa nywele mng'ao wa asili, kuzuia mba pia kwenye ngozi ya kichwa na kuzifanya nywele zisipoteze rangi yake ya asili. Wanawake hao wameweza kudumisha nywele zenye urefu hadi futi 7 huku wakichelewa kupata mvi hadi wakiwa na zaidi ya miaka 80. Mbinu yao ya asili imevutia watu ulimwenguni kote, ikithibitisha tiba asili kwa urembo wa afya ya nywele. Unaweza kuona umuhimu wa maji ya mchele katika kukuza nywele zako. Na kitu kizuri, maji ya mchele unatengeneza mwenyewe kiurahisi bila gharama yoyote. Maji haya ya mchele unakuwa unayatumia kuosha nywele au kama conditioner au hair spray kwa nywele. Zifuatazo ni namna ya kutumia maji ya mchele kwenye nywele. Chukua mchele kikombe kimoja, uchambue na kuosha vizuri, kisha uweke kwenye bakuli na tia maji vikombe viwili. Loweka kwa masaa 24, kisha chuja mchele na maji yake. Weka kwenye spray bottle na ongeza mafuta ya nazi au olive oil kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Funga spray bottle yako na maji ya mchele yatakuwa tayari kutumika kwa nywele zako. Jinsi ya kuyatumia. Maji ya mchele unaweza kuweka kila siku asubuhi au jioni katika nywele zako au walau mara moja kwa wiki. Unakata mstari katika nywele, kisha unaweka maji ya mchele kwenye ngozi ya kichwa na una spray maji katika ncha za nywele, kisha taratibu unasugua kichwa chako na nywele zako kuhakikisha maji ya mchele yameenea kichwa kizima na yameingia kwenye ngozi. Hapa nisikilize vizuri kama unatumia maji ya mchele kila siku au mara kwa mara. Ukishamaliza kuweka maji ya mchele, unaweza kuendelea kuchana nywele zako na kupaka mafuta. Ila kama unaweka kwa wiki mara moja tu, kwanza osha nywele zako, kisha weka maji ya mchele, halafu vaa kofia ya nywele au ya plastiki kwa dakika 60 ili kufanya maji ya mchele yaingie vizuri katika ngozi ya kichwa, mizizi ya nywele na katika nywele zenyewe. Baada ya hapo, huna haja ya kuosha nywele, unaweza ukaendelea kutengeneza nywele zako unavyotaka. Jina langu ni Gladness Mfuru. Endelea kufuatilia Wananchi TV.